Leo ni siku ya Valentines na Wizara ya Afya inasema Kenya inakumbwa na uhaba wa damu hospitalini, huku maafisa wa afya wakiwahimiza Wakenya kutumia kipindi hiki cha msimu wa Valentino kuonyesha upendo kwa kutoa damu ili kuokoa maisha ya wenzao. Kulingana na wadau wa afya, kushiriki katika shughuli ya utoaji damu ni zawadi bora zaidi unayoweza kumpa mwenzako msimu huu wa wapendanao. Purity Museo na taarifa kamili.
Kenya imekuwa na desturi ya kutoa damu kila mwaka tarehe 14 mwezi wa pili, ambayo ni siku ya Valentino, kuonyesha upendo kwa wanaohitaji damu.
Red is the color of love, but red is also the color of blood. So that shows you that there's quite a relationship between celebration of love and the efforts that we must make to make sure that blood is available for our loved ones whenever they need it.
Na jinsi ilivyo ada, Wakenya wengi walijitokeza kutoa damu mwaka huu katika kituo kimoja jijini Nairobi.
Can you please come and donate some blood? Because we need over a million pints a year and we're not even reaching 300,000. And when your loved one dies because there's not enough blood in the blood bank, it's because you never took the responsibility to give some blood.
Kulingana na afisa mkuu wa shirika la kuhifadhi damu humu nchini, Nduku Kilonzo, Kenya haijafikia lengo lake la kila mwaka la hifadhi ya damu.
Year during Valentine's, many of you had questions about how we were going to reform, and I gave some ideas about what we thought we wanted to do in blood collections, in making sure that not only is it collected, but it is used appropriately and making sure that it is available to Kenyans.
Shughuli hii pia iliandaliwa katika kaunti ya Bungoma ambako vijana waliadhimisha siku ya wapendanao kwa kutoa damu.
Tumeweka target ya wiki mzima hii ya Valentine. Tumepewa target na National Office ambayo ni 400 pints 430.
Kila siku tunahitaji kama like 50 units kutumia katika Bungoma County Referral Hospital na katika tena mahospitali zetu zingine zote zenye siko Bungoma. Sasa sisi shirika letu Kenya National Blood Transfusion Service tukipata damu wanga tunasambaza kwa all transfusing facilities zote Bungoma ili zinatipendi kwetu kupata damu.
Kulingana na kanuni za shirika la afya duniani kuhusu utoaji damu, Kenya inatakiwa kupata paini milioni 1 ya damu kila mwaka. Purity Museo, Darubini.